Hem, njoo. Salama, mambo. Hebu kamletee kiti mgeni. Sema nini? Wewe nisikilizie, one time utakuja.
Basi poa mwanangu, sema usiweke.
Poa.
Karibu.
Asante.
Haya.
Wapo Tito. Hapo Tito. Ndugu yangu sasa mchana wote unaona na nini wewe?
Oa jua mimi nafanya nini huko?
Unafanya nini huko ndani?
Ngoja nakuja. Kelele kibao unasemaje?
Hakuna makelele kama hiyo, mambo yashakuwa shwari. Sasa umesikia? Yaani yule jamaa tuliongea michongo ile. Tuliongea ile michongo.
Eh.
Kwa hiyo itaisha kuwa fresh. Kwa hiyo jamaa tayari kashaingizana mtaani.
Hapo kwenu?
Eh.
Kwa hiyo yupo hapo.
Eh, kama inawezekana tuondoke sasa hivi.
Basi ngoja.
Funga chap chap, mbona funga kama na yeye kama unafunga na nini?
Hamna ataingia bwana.
Ila sasa sikiliza. Hapa tusije tukaribu dili. Sio tunaenda kule tunaanza kubishana bishana. Ule jamaa hapa ni mgeni kabisa. Na sisi unatujua sisi hapa hatuna viwanja. Jamaa sawa amekuja na mzigo, ana milioni 7.
Milioni 7.
Eh, milioni 7 amekuja nayo.
Unasema kweli?
Ya, sasa hapa kinachotakiwa inabidi tutumie akili ya ziada. Kwa hiyo ndio maana nimekufuata wewe.
Kwa kweli hilo jambo ushalileta kwangu mimi Anko Tito, na wewe si unanijua hapa mtaani, nani asiyenijua mimi kwa michezo kama hii?
Kabisa. Ah, amna.
Akili inatakiwa itumike kuliko nguvu mjini, ushaelewa? Si umesema mgeni?
Ya, mgeni.
Huyo tunaenda tunachinja, tunachukua zile hela, yeye tunatupa mtoni, halafu tuhakikishe tu ushahidi tunafuta.
Hilo ndio linatakiwa. Hapo tena kwenye ushahidi kufuta ni kila tunapokanyaga lazima tunafuta hadi unyayo.
Kaka samani.
Vipi?
Za saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema vipi kwani?
Samani. Naomba nikwambie kitu kimoja. Na mazungumzo na wewe. Ila hii sehemu sio. Ningependa tuondoke.
Wewe unanijua mimi?
Najua sikujui na wewe unijui. Ila kwa msaada wako zaidi nataka nikusaidie wewe mwenyewe. Hii sehemu sio.
Hivi dada umechanganyikiwa?
Sawa, utaniona kama sina akili chizi, ila naomba unisikilize. Tuondoke. Huko nilikotoka kuna kitu nimekisikia. Ningependa kakangu tuondoke. Nakwambia hii sio sehemu nzuri.
Yaani huko ulikotoka kuna kitu umekisikia?
Ndio.
Sasa mimi kinanihusu nini?
Hamna, sikiliza kakangu, nakuomba. Usinipinge, naomba niondoke na wewe, nikwambie iko kitu.
Niache.
Tuondoke kakangu. Twende.
Wewe dada vipi?
Kaka.
Hivi lazima kweli kichwani umechanganyikiwa?
Unaweza ukaniona kama sina akili, ila nakuomba nipo chini ya miguu yako, tuondoke. Kaka twende.
Mimi nilimwacha hapa.
Toka ingia ndani.
Sijajua, hebu angalia. Wewe. Hawa. Hebu njoo. Mgeni wangu yuko wapi?
Mimi nilimwacha amekaa hapa kwenye kiti.
Sasa umemgia kiti, mbona hayupo? Wakati mimi niliacha hapa.
Msalani umeenda kumwangalia?
Mwangalie basi. Bwana.
Sana naye hayupo.
Wewe jamani mwenyeji maeneo haya?
Hapana, ni mgeni. Hana mwenyeji yote zaidi yangu mimi.
Au itakuwa amekufuatilia ulivyoenda hivi?
Nahisi na mimi nitakuwa hivyo hivyo. Twende kwa tumfuatilie ile njia tulipita.
Sasa tungekutana naye njiani kama njia tuliyopita.
Itakuwa tumekosa njia, sisi tumetokea huko, inabidi tupitie hii.
Haya tufuatilie basi.
Oh.
Mwanangu, inakuwaje? Anko Tito, uko poa?
Niko live.
Oya. Vipi mwanangu? Fresh mwanangu, mbona kama hivyo wangu wangu eh?
Yaani mwanangu tu unatuona hapa vitu tufanye vitu vimepagawa, yaani vitu vimewaka hapa vile tu. Hapo kuna mtu tunamtafuta.
Ipoje poje kwa sababu hebu nipe maelekezo kwanza.
Ah, wewe jamaa ni kovu fulani hivi, kavaa sweta fulani damu ya mzee hivi na kibegi chake fulani.
Ah, yaani muda sio mrefu, muda sio mrefu nimepishana naye hapo, yupo wangu wangu akamshika demu hivyo ameshikana mikono nini?
Umpishana na hapo mbele.
Wanaenda lesi, wanaenda lesi.
Tuondoke mwanangu, tuondoke.
Sasa hivi ngoja kwanza, unajua mbona mtakuondoka peke yenu kama mazingira ya madili tuambizane ili mradi tupige wote.
Wewe si unaona jamaa hapo mbele kwa shida nini sasa?
Ah, sasa madili ya pesa hayo.
Hawezi bwana, hawezi kupita.
Anko Tito, mimi nakuamini maskani hapa unajua. Mtaani hapa mimi nakuamini Anko Tito bwana.
Oa, twende bana ndugu yetu.
Anko Tito.
Basi twende twende.
Mwanangu vipi, mbona umeondoka mtaani bila kuaga yani? Afu upo kitano zaga zaga tu.
Yaani kitu sichojua, ujue mimi nimeuweka sana pale maskani. Sema dakika za mwisho ude mkaja pale wangu wangu. Kaanza kunipangilia huku na wamba nimesikia mtaani huko na kupangilia misondo sijui nini namna gani vipi. Sasa pressure ni kibao, mimi nikawa simuelewi, nikaona mazingira fulani kwa sababu mtoto wa kike kanifuata afu na kitu anataka kunipangilia. Ngoja nimsikize, sometimes unajua watoto wa kike hapa wanaweza kumbelieve mtu hapa anashindwa kuongea. Sasa hapa nilikuwa tu hapa tulikuwa nasogea samu ya nimsikilize ili nione anataka kunipangilia msondo gani. Ndio hivi tumekutana hapa.
Afu mwanangu usasikize wanawake hao, wanawake jau mwanangu, mbona analeta habari kama hizo?
We kaka, hao nimewakuta wanazungumza na kuzungumzia wewe kama hela zako za kiwanja ulizokuja nazo watakao kunyang'anye.
Sasa mwanangu huyu
Nimewakuta kwa macho yangu anaongea.
usimsikize wanangu, wanawake ndio wanaka mtaani mtaa wangu jau hao, wanaka mtaa wanangu jau hao. Yaani habari zao ndio hizo wanazoongea tu.
Oya wanangu. Mbona hizi zesheni sasa wanangu? Mbona mnaleta mipango ya ovyo? Oya, huyu chula kajueje kama mimi na nyie tuna mipango ya pesa? Kajueje kama mimi na nyie tuna business za kufanya nali za kuziana kiwanja? Oya wanangu mnalocha.
Wewe anakujua mpaka unamwamini.
Kaka yangu sikiliza, sikiliza, mimi sio chizi. Kwa macho yangu mwenyewe nawaona wanakuongelea wewe. Mimi nakujua. Mimi sijaja nikakusonga kwa moja mbili tatu.
Sister, mimi nashukuru. Mimi yote kwa yote nashukuru.
Sijakwambia kaka yangu.
Nashukuru sana dadangu. Oya, sikizeni wanangu. Mimi naona hili jambo kama vile limeingia mdudu. Mimi ninachoona hapa, hili jambo ni bora lifie hapa. Hatuwezi tena kufanya business kwa staili hii. Oya dem. Mimi nashukuru sana wanangu kwa kunipangilia misondo. Ah jamaa sio binadamu. Oya wanangu, mimi najikataa wanangu, narudi zangu town.
Asemaje huyu? Yaani uondoke na hela, umekuja mpaka huku tufanye biashara afu unaondoka na hela?
Oya, pesa zangu.
Nilikuja hapa tuje tufanye business. Business haijafanyika. Sijaona kiwanja, sijaona chochote. Najikataa na pesa zangu naenda kufanya mambo yangu mengine. Nyie vipi?
Sasa brother, sikia. Chagua swala hili moja. Ufe ama uache pesa hapa.
We! Ache pesa. Hapo pesa hasi na kufa hasi.
Unasemaje chula? Hi? Wanangu mnamuelewa huyu? Oya sikilizeni wanangu. Hapo pesa siachi na chochote kile mnifanye. Oya hapa hapo mmeakanyaga wanangu. Oya wanangu mmeakanyaga. Hapo mimi pesa siachi. Lolote naliwe. Hey.
Yaani unavimba kisa upo mgongoni kwa mwanamke? Sogea mbele basi kama unaweza.
Hawezi kusogea, hamfanyi kitu chochote, akitokea kitu chochote.
Waambie.
Kwambieni. Mmesikia?
Wewe mnamuelewa huyo?
Waambie. Hi? Oya.
Nyie mnataka mfanyaje?
Oya sikieni wanangu. Hapa hajikatai mtu. Oya kama mbwai iwe mbwai hapa barida tu wanangu. Yaani mimi niache pesa, niwape nyie pesa. Oya wanangu mmeakanyaga wanangu.
Wewe hapa utaacha pesa unajua.
Hawezi kuacha pesa.
Oya.